Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo wanawake wenzangu, nataka niwahusie au niwakumbushe kuhusu uke wenza. Inabidi tuwahusie waume zetu waweze kuongeza mke wa pili, wa tatu, mwisho wa nne. Yote ni kwa sababu sasa hivi wanawake ni wengi kuliko wanaume. Ukienda hata mahospitali, watoto wa kiume wanaozaliwa ni wachache kuliko watoto wa kike. Watoto wa kike unakuta ni idadi kubwa sana. Sasa hivi hata ukiangalia kwenye mabaa, wanawake wanajiuza. Hiyo yote ni kwa sababu tu wameshakosa waume wa kuwaoa. Sasa sisi tukiwahusia waume zetu, inabidi umwambie mume wako, mume wangu naomba umuoe fulani, anafaa mume wangu. Au hata kama kuna rafiki yako unaona anahangaika, hajapata mume wa kumnusuru, unaweza kumwambia mume wako. Au kama kuna mtu anaona jamani, anaweza akaongezea tafadhali. Ustadhat, tafadhali naomba niongezee kitu mara moja. Huwezi ukaamini, mimi mwenyewe hapa nilikuwa mitaani tu nahangaika. Nishatafuta mtu wa kunioa lakini sikuwahi kupata. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu amenifanyia wepesi, nimeweza kupata kuolewa sasa hivi. Japo sasa hivi mimi ni bi mdogo na wewe ni bi mkubwa. Nashukuru sana kwa somo lako zuri na mume wako ameweza kunusuru. Jamani, naombeni mnisaidie jamani, nakufa. Kwa nini mume wangu anifanyie kitu kama hichi? Yaani kweli ameweza kufunga ndoa na wewe basi na hata kuniambia kitu chochote jamani. Nimemkosea nini? Amekosa nini kwangu mume wangu jamani? Oh jamani, jamani, mwenzenu mwanamke mwenzenu nakufa jamani. Naombeni mnisaidie jamani. Ni kwa nini awe bila hata kuniambia jamani? Oh, amekosa nini kwangu jamani? Nisaidizeni. Naam, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu. Wewe ulivyokuwa unatuhusia unatuambia, waambieni waume zenu waweze kuoa wake wa pili, watatu mpaka wanne. Ungejua kama sisi tulikuwa tumejikaza tu kusikiliza mwanzo mpaka mwisho kwa sababu tunakuheshimu. Ungetuuliza hata mioyoni kwetu kama tunajisikia nini. Sasa mbona umeanza kusema nakufa, nakufa na wewe ndio mwalimu wetu. Hiyo ndo kazi ya moyo. Tafadhali Ustadhat, kabla hujafa, naomba kwanza nikwambie kitu. Ulivyokuwa unatuhusia kwamba tuambie waume zetu waweze kuoa mwanamke wa pili, watatu mpaka wanne, ulifikiri sisi tuna moyo wa chuma eh? Au mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mchungu? Basi pumzika kwa amani, ndio hivyo mume wako kashaoa tayari.